One Piece in Town, Nai, ambaye pia ni msanii wa Bongo Flava. Lakini juzi bana, kupitia ukurasa wake wa Insta, Nai alimwish birthday mdogo wake na kuwakanya watu wapunguze kuingia DM na kumtongoza mdogo wake, kwani Instagram page ya mdogo wake anaimiliki yeye. Hapa sasa anatupa story kuhusu issue nzima ilikuwaje kwaje.
Mdogo wangu ametimiza miaka 16. Umeelewa eh? Anatimiza miaka 16.
Anasoma bado.
Anasoma of course.
DM zilizokuwa zinaingia zilikuwa za aina gani labda pengine?
DM za vulana ni nyingi, afu wengine maskini nawajua, so nikiangalia vile maskini nasikitika. Yaani unajua mdogo wangu ana ile tu muonekano kwenye picha kwamba ni mkubwa, lakini ukimwangalia yani ni mdogo, ana miaka 16, yani she's too young. Yani ameanza shule bado mdogo sana. Kwa hiyo yani ni kadogo, yani watu, mtu anaweza akajifikiria kujihusisha kwenye masuala tofauti, mtu ana DM anafanyaje, afu sasa mimi account pia mimi mwenyewe pia nina password. Umeona? So naangalia na wachola na nacheka sasa, jamani. Wakaache kakinda ka watu jamani.
Tumewajibu labda baadhi ya watu.
Ah no, mimi sijawahi kujibu message, hata mdogo wangu hajawahi kujibu message. Kwanza asomagi message za DM.
Kweli.
Asomagi. Asomagi, yani yeye anapendaga tu kuingia YouTube, kwa Pinterest, kuangalia vitu tu vizuri vizuri, basi waga asomagi DM.
Labda pengine hatuoni kwamba kama tumempa simu ni kama vile labda tumempa vishawishi, kwa sababu ndo kama hivyo kuna DM zinakuja, kuna watu watamsifia we mzuri sijui nini na vitu kama hivyo.
Uzuri mdogo wangu ni understanding, ni muelewa sana kwa sababu ni tushajaribu, siko tumezoea watu wa kike na tuko na mama yetu, so anajua vitu vingi, yani sio mjinga ambaye anaweza akashawishika kipumbavu, umeelewa eh? Hawezi kushawishika kwa sababu I know, yani namjua vizuri na anajua situation nyingi hata mimi nilizopitia, so namwambia usije ukaona hichi kitu ukapagawa, usije ukafanya hivi ukaona ukapagawa, usije ukamwona labda star fulani ukapagawa kama watu wengine, ukaanza kudate ukaja ukajichafulia sifa yako. Kwanza kale nikajitu ka Mungu, yani kana imani, yani nika hivyo, yani sema tu ndio hivyo ka
Unapata kwa maana yake unapataga nafasi ya kukaa naye na kuzungumza
napata nafasi ya kuongea naye na nikaelewa sana, yani nikaelewa sana. Alafu yani hivyo vitu vya Instagram, yani naweza nikakwambia hata hakanaga time. Kaikuwa kana time ndio mnakaona kana jisnap chenyewe. Hakana time, yani mimi ndo namwambia nikupige basi picha. Dada bana sijui mimi, kwa sababu kuna kipindi tulipigaga picha zikafikaga huko shule akasemwa akafanyaje, so ni vitu ambavyo sio kwamba anapenda sana, ila ndio hivyo, sometimes dunia ishakuwa kijiji, so ni vitu vya kawaida.
Lakini pia kuhusu mziki, naye yupo kimya sana. Sasa sijui dada yetu alikuwa anajaribu au vipi. So leo amewachana wananzengo wote, wanajiuliza why yuko kimya kwenye muziki.
Changamoto hizo za familia, mama yangu alikuwa anaumwa, lakini alhamdulillah, ila Akida OG ipo, so tunamsikiliza boss.
Hivi bado tuko chini ya Kida eh?
Sikung'oa mkataba, sikuvunja mkataba, kwa sababu unajua ukivunja mkataba unahitaji kulipa malipo.
Mabilioni, mabilioni.
Sasa mimi ni mchungu, yani mimi hela yangu yani iko hivyo yani na kwa sababu stage ambayo ninayo, umri ambao ninao sasa hivi, nakimbilia 2024 huko 25 nakimbilia huko, so sihitaji vitu vingi sana kwenye maisha yangu, nahitaji chochote nitakachokipata ni save yani.
Sasa mipango ya muziki kwa mwaka 2023 ikoje? Labda tutaachia kazi, tutakuja na back to back nini, labda pengine EP, album nini?
Surprise, ni surprise, so yani ni surprise. Kwa hiyo ikifika inshallah Mungu akinipa uhai 2023 watu watajua vitu gani nitakuja navyo, ila sasa hivi kwanza wa concentrate na concentrate
Wako? Wa concentrate.
wa concentrate na Nai Store.
Okay. Sawa bwana, kuna siku nilikuwa nimekaa na watoto wa mjini tunapiga piga story. Wakaniambia bwana, siku hizi spidi ya Nai ameongeza spidi ya kumchunga bwana wake. Yaani hataki kusikia kushoto, hataki kusikia kulia, hataki kusikia la mwazini, hataki kusikia la mnadiswala. Hataki kabisa mashosti na mashoga zake wawe na ukaribu na bwana wake. Nasikia utaua mtu.
Ngoja nikwambie kitu kimoja. Marafiki huharibu maisha ya mtu. Marafiki, yani mtu yoyote ambaye anaitwa rafiki, kuna rafiki wa faida na kuna rafiki wa hasara, lakini maisha sasa hivi yamebadilika sana, na we mwenyewe unaelewa.
Yeah.
Kumpata rafiki ambaye atakaye kupenda from Kwenye moyo wake, yani reality kwamba yani mtu anakukubali imekuwa ni ngumu sana. So watu wengi tunaishi kinafiki, yani marafiki wengi wanaishi kinafiki. Anaweza kukuchekea wewe Mchaga, kumbe anaumia wewe uko Wasafi au uko unafanya kazi sehemu fulani, anaumia, anatamani kuwa yeye. So mimi marafiki wengi ambao nimeishi nao kwenye style fulani, vitu fulani, sio vitu vikubwa sana, lakini mtu ana wish kuwa kama wewe. Sasa ile itakuja kuleta matatizo, afu mwisho wa siku tutagombana. So kama mtu wangu ni wa kwangu, kwa nini awe wa mashoga zangu? Kwa sababu nishawahi kuwa na enjoy na marafiki na mashoga na mtu wangu ikawa tofauti, yani ikaja kuwa vitu vingi tofauti. So mi nafikiri si deal sana na ushoga ushoga. Mimi nafanya kazi, kama wewe unanipenda, utakuja utanisupport, tutakaa vizuri, ukimaliza utaenda, utakuwa na mishemishe zako, utanimisi, tutaonana hivyo. Lakini ule urafiki sana wa partner, I don't have a friend wa hivyo.
Password za DM nini, za Instagram. Sio umedivert number. Message zikija zipitie kwanza kwako.
Hamna. Ngoja nikwambie kitu Mchaga, nikwambie kitu ambacho utanielewa. Mwanamke au mwanaume achunge. Sio, unanielewa? Otherwise mnakuwa wote asubuhi, mchana, jioni, mnakaa ndani, kazi yenu kujifungia tu, na kama kazi yenu kujifungia tu, mnapata riziki wapi?